Basi asante sana wababa wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wana IBM Channel. Asante sana wale wote ambao wameendelea kutufuatilia tangu tumeanza kazi hii ya kutoa elimu, taarifa na maarifa ili kuepuka basi watu kuishi maisha ya michongo michongo. Kikubwa zaidi ni kwamba bado mambo ni mukide mukide kama nilivyokuwa nikisema, ama kama bado mambo ni mupela mupela, na wanasema Waswahili ya kwamba basi dawa ya moto ni moto. Sasa huko nchini Marekani pia kama nilivyokuwa nikizungumza kwamba idadi ya watu wanaolala nje, idadi ya watu wanaoishi nje, idadi ya watu wanaolala kwenye magari imekuwa ikiongezeka siku hadi siku. Lakini pia vile vile idadi ya watu ambao ni omba omba mtaani pia imekuwa ikiongezeka siku hadi siku. Lakini pia vile vile idadi ya wahamiaji kutoka mataifa jirani, sasa na Mexico, mataifa mengine ulimwenguni kote wanaoingia nchini Marekani ni wengi mno. Wahamiaji kutoka Amerika Kusini kwa ujumla, kutoka huko Mexico, kutoka huko Peru, kutoka huko Cuba na baadhi ya visiwa vingine, wanasema kwa kila mwezi lazima watu 20,000 mpaka 30,000 ambao ni wahamiaji haramu lazima waingie nchini Marekani kwa njia za kuunga unga ama kwa njia za panya. Sasa hilo pia ni tatizo, lakini pia uhaba na ukame ambao umeikumba Marekani kwa kipindi cha miaka 5 sasa. Kumekuwa na ukame mkubwa sana nchini Marekani ambapo umepelekea pia kwa uhaba wa chakula na taifa hilo, ambao umepelekea pia maisha kuwa magumu zaidi ama gharama za maisha kuongezeka zaidi nchini Marekani. Pia hali imekuwa ni tofauti sasa. Lakini pia vivyo hivyo ni kwamba Marekani huyu huyu ambaye nyumbani kwake bado mambo hajakaa sawa, nyumbani kwake bado mambo ni magumu. Marekani amekuwa akisaidia Ukraine kwa hali na mali, kwa nguvu kubwa mno kuliko vile ambavyo tumekuwa tukishuhudia. Hata Urusi mwaka 1945 kipindi anaenda kumuondoa mtata huyu mbaba wa kivita wa zamani Adolf Alois Hitler na Adolf Eichmann na Benito Mussolini, Marekani aliipa Urusi dola bilioni 40 tu. Kipindi chote cha vita cha miaka 6, Marekani alimsaidia Urusi kwa kumpa dola bilioni 40 ili Urusi aweze kumuondoa mtata mbabe wa kivita wa muda wote, sio mwingine basi ni Adolf Alois Hitler na Adolf Eichmann. Lakini pia vile vile baada ya vita vya pili vya dunia kuisha, vita ambavyo viliondoka na nafsi za watu wasiopungua milioni 57 mpaka milioni 60, vita ambavyo viliharibu pakubwa uchumi wa dunia na viliua watu wengi sana. Marekani alitoa dola za Kimarekani bilioni 15 mpaka bilioni 16 ili kuzisaidia mataifa ya Ulaya kujikwamua kiuchumi kutokana na uharibifu mkubwa wa vita vya pili vya dunia. Lakini pia vile vile Israeli yenyewe tangu Israeli ianzishwe tarehe 14 mwezi wa 5 mwaka 1947, 47, 48, Marekani amekuwa akisaidia Israeli kwa wastani wa bilioni 2 mpaka bilioni 3 mpaka bilioni 4 karibia kila mwaka. Lakini cha kushangaza ni kwamba Marekani huyu huyu amekuwa akisaidia, ametoa pesa nyingi sana nchini Ukraine kwa muda mfupi, kitu ambacho hatukuwahi kukishuhudia katika historia ya dunia. Maana kwamba Ukraine amevunja rekodi zote. Ukraine imekuwa ni taifa ambalo limepokea msaada mkubwa, msaada mwingi, pesa nyingi zaidi kwa muda mfupi kuliko taifa lingine lolote lile duniani kutoka Marekani. Sasa wamekuwa wakihoji baadhi ya wanazengo, baadhi ya wakurungu wamekuwa wakihoji ya kwamba je, ni lini sasa Joe Biden ataanza kufikiria sasa kuyapa kipaumbele matatizo ya Marekani? Sababu Marekani imekuwa inaonekana wazi kwamba amekuwa ni mwepesi wa kuyasaidia mataifa mengine ya nje. Pesa nyingi zinakuwa na Ukraine vitani, amekuwa ni mfadhili mkubwa wa vita. Amefadhili vita vingi sana katika historia, lakini pia Marekani kwake mambo pia sio mazuri sana. Sema kwamba America is always or is the beautiful cesspool. America is a beautiful cesspool. A Minister Louis Farrakhan alisema kwamba America is a synagogue of a Satan. Ukiachia mbali hayo, kila siku ya Mungu watu 10, watu 5 mpaka 10 wamekuwa wakichapwa risasi ama wakichapana risasi ama wakijiua kila siku ya Mungu nchini Marekani. Tatizo la watu wanaomiliki Islam imekuwa ni kubwa mno, kwamba kila siku ya Mungu nchini Marekani lazima watu wawili, watatu, watano wanakufa kwa kuchapwa risasi ama kwa kujimaliza na risasi ama kwa kupigwa risasi na polisi nchini Marekani. Changamoto kubwa sana. Na kwa mwaka tu 2020 na 2023, kuanzia tarehe 1 mpaka sasa hivi ninavyoongea, tarehe 10 mwezi wa kwanza 2023, watu zaidi ya 500 wameshakufa nchini Marekani kwa matukio ya risasi peke yake. Watu zaidi ya 500 washakufa. Siku tu ya mkesha kuamkia mkesha wa Christmas mwaka 2022 tarehe 24 kuelekea tarehe 25, watu zaidi ya 200 ya 300 walijeruhiwa, zaidi ya watu 250 waliuawa kwa matukio ya risasi. Lakini pia hizi ni changamoto kubwa ambazo zinaikumba Marekani. Lakini je, ni wakati gani sasa Marekani sasa itaanza kuyapa kipaumbele changamoto? Kwa sababu ukiangalia Biden ameinvest kuisaidia Ukraine. Ukraine haishindi vita, hakuna progressive movement, hakuna progressive achievement, hakuna mafanikio yoyote yale ambayo Volodymyr Zelensky ameyapata tangu aanze kusaidiwa, tangu aanze kupewa msaada kutoka Marekani, kutoka Umoja wa Ulaya. Hakuna mafanikio yoyote yale. Na kama Zelensky ataendelea kupigwa na kupoteza maeneo, sasa hivi tunavyoongea mji mdogo wa Soledar umeshachukuliwa na kundi la Wagner. Mji mdogo wa Soledar umeshachukuliwa, uko chini ya kundi la Wagner. Mji ambao una watu kama 10,000 hivi, na mji ambao umeharibiwa mno, ni mji wa wafu tayari. Mji wa Soledar ambao uko ndani ya Donbass, uko Bakhmut, unapewa jina kama ni mji wa wafu kwa sababu umeharibiwa vibaya mno, umeharibika vibaya mno. Na mpaka sasa hivi mji huo tayari, hivi ninavyoongea tarehe 10 mwezi wa kwanza 2023, mji huo umeshaangukia, uko chini ya mikono ya vikosi tiifu vya Urusi, lakini chini ya kundi binafsi la Wagner ambayo inamilikiwa na mpishi wa zamani wa Vladimir Putin, mtaalamu Prigozhin, ndiye anayemiliki kundi hilo. Na pia mji mwingine mdogo umesha tayari uko chini ya vikosi vya Urusi vile vile, na bado Bakhmut iko hatiani pia kuwa chini ya Urusi yote Bakhmut, kwamba nguvu imekuwa ni kubwa mno, kwamba Urusi amekuwa akipressurize mno kwa speed ya hatari, speed ambayo wanaitumia Wagner na speed ambayo wanatumia speed ya hatari kiasi kwamba vikosi vya Ukraine wanashindwa kusustain ama kuhimili vishindo ama mashambulizi kutoka upande wa pili. Kwa miji imezidi kuchukuliwa na vijiji vimezidi kuchukuliwa mpaka sasa hivi. Sasa je, Marekani mpaka sasa hivi wanasema kwamba baadhi ya tafiti zinasema kwamba Marekani ama Joe Biden ama Sleeping Biden amekwisha tumia zaidi ya bilioni 120 dola za Kimarekani. Ni pesa nyingi sana. Bilioni 120 ni pesa nyingi sana amekwisha tumia, lakini kwa tafiti zingine zinasema kwamba Marekani ametumia zaidi ya bilioni 200 mpaka sasa kuisaidia Ukraine, bilioni 200. Na hapo pia vile vile vita vikiisha, Ukraine anahitaji trilioni 1 ili kufanya reparation. Anahitaji trilioni 1 ili kujenga upya taifa lile. Ataweza? Na je, atapata wapi pesa zote? Trilioni 1 ni hela nyingi sana. Umoja wa Ulaya pia umeshatenga roughly bilioni 18 euro hizo kwa ajili ya kuisaidia Ukraine, lakini wametoa bilioni 2 mpaka sasa hivi. Lakini je, kadri wanazidi kumsaidia, mbona hakuna mafanikio yoyote yale ambayo Zelensky anayapata zaidi ya kupigwa? Hakuna mafanikio yote yale. Sasa Wamarekani wengi wanalalamika kwamba inabidi sasa Joe Biden aanze kuyapa kipaumbele zaidi baadhi ya changamoto ambazo zinaikumba Marekani ni nyingi kwa sasa. Anabidi afike hatua sasa aanze kuwapa kipaumbele zaidi changamoto zake ndani ya Marekani, isipokuwa tu apunguze misaada nje ya Marekani kwa sababu kuna shida nyingi sana kwa sasa nchini Marekani. Lakini hata hivyo yangu mimi ni hayo. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasa. Ni mimi Mpoki Buya. Lakini pia nisema kwamba msisahau kitabu chenu cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni, na kitabu chenu pia cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika pia kipo sokoni, na kitabu chenu pia cha Najuta Kwenda Chuo Kikuu pia kinakuja, kitakuwa sokoni muda si mrefu. Basi utapiga namba 0762 15 50 25 upate kitabu chako cha Najuta Kwenda Chuo Kikuu ama cha Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika, ama kitabu chako cha Cha Afrika, chimbuko la ustaarabu duniani kwa bei ya mtoto wa mkulima, na mengine basi ni mengineyo. Na huo ndo uhalisia wa kile ambacho kipo huko nchini Marekani. Huo ndo uhalisia kwamba Marekani amekuwa ni mepesi wa kuyasaidia mataifa mengine kufadhili ugaidi duniani ama kufadhili vita ama kufadhili migogoro, lakini pia vile nyumbani kwake hali bado sio nzuri. Kwa hiyo niseme wazi kwamba anatakiwa sasa afikirie upya namna gani ya kutatua changamoto ambazo zinaendelea nchini Marekani. Ndio maana baadhi ya tafiti zinasema kwamba huenda ndani ya miaka 10 ijayo, ndani ya miaka 10 ijayo kutoka sasa, huenda Marekani ikatumbukia kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe, sababu idadi ya watu wanaomiliki silaha Marekani ni kubwa, idadi ya watu wanaomiliki miguu ya kuku ni kubwa mno nchini Marekani. Ndio maana matukio ya kuuawa ama kuuana watu kujiua yamekuwa ni makubwa. Sasa ni wakati gani sasa Marekani ambayo itabidi sasa ianze kupigania na kutetea na kulinda maslahi yake ndani ya Marekani kwanza, kabla hajaanza kufadhili vita na ugaidi huko duniani? Kwa hiyo asanteni sana.